Ambao hatujafahamu dhamira ya mapinduzi matukufu ya miaka ya mwaka 64, lengo lake ni kumkomboa Mzanzibari, na kama ni kumkomboa Mzanzibari, ina maana kwamba sisi tunasherehekea sherehe ya uhuru wa Mzanzibari. Sherehe ya uhuru wa nani? Mzanzibari. Maanake kuna watu tafikia Mzanzibari halisi, sijui hichi kinatoka wapi. Hii ni sherehe ya Wazanzibari. Kwa maana hiyo, kuna baadhi ya watu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni wamewaambia watu sasa hivi tunasherehekea uhuru wa Zanzibar, tunatakiwa tupambe. Tunatakiwa vipi? Kuna baadhi ya watu hawajafanya hicho kitu. Kuna baadhi ya watu hawajafanya nini? Wapeni salamu. Tumeelewana vizuri? Na niwaambie sasa hivi nitaondoka hapa kuelekea Msaani. Nafanya kazi ya kutoa vijana wetu leo wamemaliza mwaka mmoja, wakitoka narudi tena Micheweni. Kwa hiyo kazi yangu ni kwenda kurudi, kurudi kwenda. Tumeelewana vizuri? Sasa kama kuna mtu hajaweka haya mapambo, na mapambo haya sio kwamba mmetakiwa muweke nembo ya Chama cha Mapinduzi, hapana, mmetakiwa muweke bendera ya Zanzibar. Tumeelewana vizuri? Mmetakiwa muweke bendera ya Zanzibar, maana yake ile ndio nembo ya sherehe ya Mapinduzi. Mapinduzi! Wachina wao wana uhuru wao, na wao wanakuwa wanafanya hivyo hivyo. Tumeondoka juzi uhuru wa Tanganyika, watu wamesherehekea hayo hayo na wamepamba. Sherehe na sisi Zanzibar tusipambe? Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe. Haya, kama mwajua vizuri na washukuru sana, maanake nifikiri hamwijui. Sasa kindumbwe ndumbwe kitaanza wilaya Micheweni, na kikija taarira hiyo, mkuu wa mkoa jina lake ni Salama, hataki shari. Mimi sitaki nini? Jina langu ni nani? Salama. Sasa tena anayetaka shari shauri yake. Kama tuna vijana wetu tuwaambie, tuna shemeji zetu tuwaeleze, tuna wakwe zetu tuseme nao. Wakija wakisema sasa wao wanapotaka na sisi tunataka. Yakifika hayo sasa atakuwa mazuri. Niko tayari mtu kuwekwa ndani kwa sababu hajapamba kwenye duka lake. Eh? Basi tujipange. Micheweni, mimi naamini kuna watu wastaarabu sana. Mimi mwenyewe si nimetoka huku. Mimi mwenyewe nimetoka huku, najua kwamba watu ni wastaarabu sana. Na hili nasema Kiswahili cha Micheweni, lisigosanishwe na vyama. Tumeelewana vizuri eh? Hili ni la serikali, libakie kuwa la serikali. Na kama ni serikali, wajibu wake ni kueleza nini kinachotakiwa kufanya. Haitowezekana Mheshimiwa Rais anakuja Micheweni, anakwenda Makangani, sisi tumeshindwa kupamba. Maanake nini? Maanake nini? Dharau eh? Maanake dharau, au sio? Mdharau biu. Sasa msinifanye baada ya kutekeleza majukumu mengine nianze kushughulikia watu ambao hawajafanya hii kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi, kazi yenu nyinyi ni kutizama nani hajapamba, basi msimuulize kitu, andika jina lake niwasilishieni. Mimi najua vya kufanya, mimi najua vya kufanya. Nyie muangalieni tu, keshapamba bado, kama hajapamba ni basi, kwa sababu alikuwa si mjomba wangu ni kaka yangu, si kaka yangu atakuwa ni dada yangu, si dada yangu atakuwa ni mama yangu mdogo. Micheweni hakuna mtu ambaye mimi sijamgusa. Kweli si kweli? Kweli. Sasa wafanya biashara, nikianza na jirani wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Tonya na mtaji, ahakikishe tukiondoka hapa kishapamba.
Sikia, lakini na wengine ni hivyo hivyo, yeye aanze, wengine nao waendelee kufanya hivyo. Na niwaase kwamba hili sio la chama, hili la serikali. Kwa hiyo wale ambao wanagatigati, wana wasiwasi kupita kiasi, na waondosha wasiwasi huo, na waondosha shaka hiyo. Twendeni tukapambe, tusherehekee mapinduzi matukufu ya mwaka 1964, ikiwa sasa tunaingia 2023, ambapo leo ni mwisho kwa mwaka wa 2022. Sasa tunaelekea 2023. Kwa wale wafanyakazi, tuache majungu, tuache fitina, tuache uzembe, tufanyeni kazi ndugu zangu. Kazi ni ibada, tuchapeni kazi ili kuwakomboa wananchi wanaotaka huduma. Wananchi wanataka huduma bora ndugu zangu. Wanapokuja pale wanataka wazikute ofisi zetu zinafanya kazi kuwahudumikia wananchi. Wananchi ndio mabwana wetu, tunalipwa mishahara kwa sababu ya wananchi. Sasa nitoe maagizo kwa wale watoro, wiki moja ana siku 2 ndio anazokwenda kazini, siku 3 haonekani. Maafisa wadhamini mupo na mwenyekiti wa maafisa wadhamini upo. Tunatoka mwaka 2022 kuelekea 2023. Wale watoro tuwashughulikie, kwa sababu wananchi lazima wapate huduma. Lakini na sisi wananchi tukienda pale, basi tuwe na kauli.